Before you today and ask you, please bless my dear auntie Mona Lisa. May her soul rest in peace. Our Father, Mona Lisa is with you. We love you, Mama Mdogo, wherever you are, and we are always praying for you. We love you so much, Mona. May your soul rest in peace. Thank you.
Mimi nasema neno la shukurani kwa niaba ya mamangu mpenzi Martha Adams Lyimo na kwa niaba yangu binafsi Aminata Siraju Juma Kaboyonga na kwa niaba ya watoto wangu wawili Almarita na Alec Tadeus Alexeni. Tunashukuru kuwaona hapa tena. Ni safari ya mwaka mmoja, haikuwa rahisi. Ninaamini katika hii safari labda tuliwakwaza kwa machozi yetu mengi, lakini ni ngumu. Ila leo naamini ni mwanzo mwingine. Na mimi ninavyoumia ni tofauti na mama anavyoumia. Lakini all in all we believe in Christ, ndio maana tumekuja hapa. Misa ilikuwa nzuri. Nasema asante kwa kwaya, tunashukuru sana. Mona Lisa alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa anakaa kiti iko cha kwanza, cha pili, cha tatu kwa huyo dada mwenye nywele. Kwa hiyo naamini huko juu aliko amefurahi, nadhani ni zawadi nzuri toshelevu tuliompatia. Lakini baba paroko, tumesikia mahubiri na sisi familia umetuombea katika Ukristo wetu, tupokee. Sio rahisi, lakini tunaamini kwa maombi yenu, na bado msikate tamaa. Na kwa namna ya pekee ni washukuru wa mama wa hapa parokiani kwa joto ambalo mmeweza kumpatia shosti wenu, shoga wenu Martha Lyimo. Hamkumchoka, kina Mama Kani, kina Mama Brown, Mama Fernandez, Mama Twisa na wote ambao sijawataja, kina Mama Mbena, lakini najua mmekuwa pamoja na yeye. Na mimi vile vile marafiki zangu nawashukuru, lakini tunaamini kwamba ni safari nyingine, ni hatua nyingine, na Mona Lisa aendelee kutuombea. Baada ya maneno haya machache, ninaomba nichukue fursa hii tena kwa niaba ya mama yangu tuwakaribishe baada ya misa hii hapo nyuma kwa ajili ya maji ya kunywa. Tunashukuru sana, tunawapenda. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani.